Mwaka 2014 mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliamua kuidhinisha siku hii kama sehemu ya kutambua vijana na vipawa vyao, lakini pia kuchagiza umuhimu wa kuzungumzia siku hii hasa ukilinki na vijana ambao kwa mujibu wa takwimu ni wahanga wakubwa sana wa masuala ya kazi, hasa kazi zenye staha. Tunatambua pia takriban asilimia 60 ya vijana katika bara la Afrika ni waathirika wa kutokuwa na shughuli au ajira. Lakini tunatambua pia kwa bara la Afrika takribani vijana milioni 10 mpaka 12 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka, wakati uwezo wa nchi ndani ya bara la Afrika kuzalisha ajira ambazo zina star ni takriban milioni 2 au milioni 3. Kwa hiyo kundi kubwa sana la vijana linaachwa.
Arusha mjini. Nimewafundisha wadada wengi, wasichana wengi sana, takribani wasichana 3,000 mpaka 4,000, kwa sababu kuna mradi tuliokuwepo tulikuwa tunapewa target kila mwezi labda kufikia wasichana 200, ndani ya mwaka mzima labda ni wasichana 2,000. Kwa hiyo nimewapa mafunzo wengi sana, mafunzo ya afya ya uzazi na mafunzo ya binti kujitambua, mafunzo ya afya ya VVU na mafunzo yale ya mama na mtoto kwa wale mabinti wadogo. Nimeweza kufikia hatua hiyo mimi kama mimi, na mpaka sasa hivi nina vitu vyangu ambavyo naweza nikasema mimi ni binti, lakini nina vitu vyangu mimi ambavyo hajatoa hela mama yangu wala baba yangu wala rafiki yangu wa kimahusiano wa kimapenzi kwamba akaninunulia. Sasa hivi nina kiduka changu hicho cha keki ambacho kinaendelea kukua siku hadi siku. Nimeajiri vijana watatu wa bodaboda ambao wana supply keki zangu, lakini pia nimeweza kununua ardhi kwa jina langu mimi, ardhi sehemu mbili, Arusha mjini, Sinoni na East Africa Njiro. Nimeweza kufanya ujuzi wangu ukanifikisha hapa, lakini yote hiyo ni DSW.
DSW waliona kazi zangu za mkono katika shughuli zangu za ufundi wakati natengeneza pale mageti, madirisha, lakini pia nikawapa idea viongozi wangu kwamba nataka niunde pikipiki ya walemavu ya tairi tatu. Wakawa wamelipokea hilo, lakini nashukuru kwamba walinisapoti, sio kwa maneno tu, kwa vitendo. Walinipa pesa shilingi 400,000 kwa sababu nilitoa gharama zangu ambazo naweza nikafanikisha kutengeneza hiyo pikipiki, nikapewa 400,000. Ile lakini nilichakata, nikanunua vitendea kazi, nikanunua kila ambacho nilichokihitaji. Baada ya hapo nikaiunda pikipiki. Nilivyoikamilisha ile pikipiki, watu wa VETA waliiona ile pikipiki, wakasema, bwana, sisi tunataka uende ukashiriki kwenye maonyesho ya kitaifa ya Maksatu. Nikasema yani nitashukuru sana. Wakasema tutakusaidia. Ikawa wamenitumia nauli, nikatoka na ile pikipiki yangu pamoja na yule mlemavu ambaye ni mtumiaji wa ile pikipiki, kwa sababu hiyo pikipiki ni tayari imeshakamilika. Yaani imeshakamilika, anatembea nayo, anaenda nayo kama ni shambani. Ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo nashukuru kwamba niliibuka mshindi. Niliibuka mshindi. Na hii ni cheti yangu ya ushindi ambayo nimepatiwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kupitia chini ya mwavuli wa COSTECH.
Tunafanya shughuli hii kwa sababu DSW Tanzania ni shirika ambalo linajishughulisha na masuala ya maendeleo ya vijana hususani katika nyanja za uchumi, afya na uongozi. Na shirika letu basi limekuwa likiwawezesha vijana katika masuala ya kujipatia kipato na ajira. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kupitia uanzishaji wa vikundi mbalimbali. Tunawezesha hivyo vikundi, tunawapatia elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya ujasiriamali, namna ya kuandika miradi, lakini pia na namna gani wanaweza kujikwamua na tatizo hili la ukosefu wa ajira. Lakini DSW Tanzania hatufanyi hii kazi peke yetu. Tumekuwa tukishirikiana Na serikali, Wizara ya Vijana, taasisi mbalimbali za ufundi kama vile VETA, Arusha Technical College, SIDO na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa ambao wako nje ya mfumo rasmi wa shule wanapata elimu. Lakini tunatambua pia juhudi kubwa za serikali ambazo zimeshakwisha kupitia Wizara ya Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, wana program nao ya kukuza ujuzi ambao wamekuwa wanashirikiana na wadau na taasisi zingine. Kwa na sisi pia tumekuwa tukishirikiana nao katika kutekeleza hilo lengo la serikali. Kwa hiyo niseme kwamba siku ya leo kwa DSW Tanzania ni siku ya muhimu sana, kwa sababu na sisi tunatoa mchango kuhakikisha kwamba kijana anakuza ujuzi wake ili aweze kujiajiri.